Naam, natumaini unaona haya maoni ya huyu mwanaume ambaye ametaka kuweza kujibiwa katika komenti, lakini imenibidi niweze kutengeneza video kwa faida ya watu wengi hususan wanaume, kwa sababu asilimia kubwa ya wanaume wengi hawajui kwamba wanawake wenye bikra huwa wanapata hisia au hawapati hisia. Kwa hiyo nimeweza kusogezea kwamba wanawake wenye bikra au wanawake wasiokuwa na bikra wote hupata hisia kwa sababu ya hizi sababu tano ambazo nitaweza kuzitaja. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba haijalishi mwanamke ana bikra, haijalishi mwanamke hana bikra, ni kwamba wote hupata hisia za kufanya faragha. Na pia naweza nikasema kwamba wanawake wenye bikra ndio hupata zaidi hisia za kufanya mapenzi kuliko mwanamke ambaye hana bikra. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua hiyo. Kwa hiyo nimeweza kusogezea vitu ambavyo vinapelekea mwanamke mwenye bikra au asiyekuwa na bikra kuweza kupata hisia. Lakini mwanamke ambaye ana bikra ni kwamba hivi visababu huwa vinamchochea zaidi kuliko mwenye bikra kuweza kupata hisia. Jambo la kwanza, mwanamke anapokaribia kuingia period hupata hisia. Kwa hiyo mwanamke yoyote, haijalishi mwenye bikra, haijalishi ambaye hana bikra, ni kwamba hupata hisia. Kwa hiyo ni mojawapo ya jambo ambalo tunatakiwa kufahamu kwamba mwanamke mwenye bikra anapokaribia kuingia period hupata hisia kali sana. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba hii pia ni mojawapo ya jambo ambalo humfanya mwanamke, haijalishi ana bikra, haijalishi ana bikra, ni kwamba anapokuwa amekaribia kuingia period hupata hisia kali sana za kufanya faragha. Na pia jambo lingine ambalo hufanya mwanamke mwenye bikra aweze kupata hisia au asiyekuwa na bikra aweze kupata hisia ni kwamba mwanamke anapokaribia kutoka period. Ni muhimu sana kujua kwamba mwanamke anapokaribia kutoka period, hii pia humfanya mwanamke kuweza kupata hisia za kufanya faragha. Na asilimia kubwa wanawake wenye bikra hupata hisia kali sana za kufanya faragha. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua hilo. Na pia jambo lingine ambalo linafanya wanawake wenye bikra kuweza kupata hisia kali zaidi ni kwamba matamanio ya kufanya mapenzi. Wanawake wenye bikra wasikudanganye kwamba huwapati matamanio, ni kwamba kuna wakati hisia zinampanda, anakuwa na matamanio ya kuweza kufanya mapenzi. Kwa hiyo pia ni mojawapo ya sababu ambayo humfanya mwanamke kuwa na hisia za kufanya mapenzi, mwanamke mwenye bikra. Na pia sababu nyingine ni kwamba mwanamke kujikuta mwenye bikra kujikuta anakuwa na hamu ya kuweza kufanya mapenzi. Kwa hiyo humfanya aweze kupata hisia za kufanya mapenzi. Kwa hiyo mwanamke mwenye bikra pia huweza kupata hamu, yani inatokea ghafla anapata hisia za kufanya mapenzi. Kwa hiyo pia ni mojawapo ya sababu ambayo inamfanya mwanamke mwenye bikra kuweza kupata hisia za kufanya mapenzi. Na pia sababu nyingine ya mwisho kabisa ni kwamba mgusano kati ya mwanamume na mwanamke. Mwanamke kama na bikra endapo akigusana na mwanaume, ile zero distance inaweza kawa anasoma au inaweza ikatokea wapo kwenye gari wakagusana na mwanaume katika maungo yake, kwa sababu ana muda hajawahi kufanya, lakini huwa anapata hisia. Kwa hiyo kulingana na ile zero distance humfanya mwanamke kuweza kupata hisia za kufanya mapenzi. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba haijalishi mwanamke ana bikra, haijalishi mwanamke hana bikra, ni kwamba wote kwa pamoja hupata hisia. Lakini ukweli ni kwamba wanawake wenye bikra ndio hupata hisia maradufu kuliko wanawake ambao hawana bikra. Na ndio maana ukifuatilia wanawake ambao wana bikra wengi wao hujichezea vitumbua vyao, aidha kwa kutumia vidole, aidha kwa kutumia vitu vyovyote, ili mradi uweze kujimalizia hisia zao. Kwa hiyo ijapokuwa wengine wanatamani kufanya, lakini wanaogopa, wanahisi kwamba watapata maumivu kulingana na watu wanavyosema kwamba wakifanya faragha wanapata maumivu, lakini ukweli ni kwamba wanawake ambao wana bikra ni kwamba hupata hisia za kufanya mapenzi. Kwa ushauri zaidi au kwa video ambazo zinafanya mapenzi na kwa ushauri ambao unahitaji kuweza kujifunza kiundani zaidi, unaweza kunicheki WhatsApp.
Kwenda namba 0713 728736, lakini kama upo nje ya Tanzania utaanza na jumlisha 255 713 7287 36. Kama unahitaji kuweza kupata video za kuondoa bikra utalipia shilingi 10,000 niweze kutumia, na pia kama unahitaji ushauri nitakutumia, nitakupa ushauri na pia nitakutumia video kwa shilingi 10,000. Unaweza kunicheki WhatsApp. Asante, naitwa Isaac Kanyankole.